Yes, kwenye usiku wa Mtaalam Day nazungumzia siku poa kabisa ambapo Tessy Chocolate amekuja kumsupport mshikaji wake Lulu Diva. Ni aje Tessy? You good?
Shwari, mambo. I'm good, alhamdulillah.
Unazidi kuwa katoto katoto yani.
Thank you.
Wanakwambiaga lakini watu wamekuwa katoto.
Yeah, sana sana sana.
Okay.
Yeah.
Ukisikia hiyo comment wewe unaichukuliaje?
Nasikia raha kwa sababu kuna muda nilikuwa naonekana mkubwa kuliko umri wangu. Sasa hivi naonekana mdogo kuliko umri wangu.
Okay.
Yeah, inanipa raha.
Hivi sasa hivi una kilo ngapi?
61.
Okay.
Yeah.
Na mara ya kwanza una kilo ngapi?
86. 86, yeah, sorry.
Okay. Ni umezipunguza kwenye diet, si ndio?
Nimefanya diet, nimefanya mazoezi, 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 diet, mazoezi, mazoezi, yani yeah. Na sio kwa muda mfupi. Ni muda mrefu.
Nakumbuka last time niliwahi kufanya interview na Sishikiki. Moja kati ya swali ambalo pia nilimuuliza kuhusiana na jinsi ya kupungua. Yeye akadai kwamba maumbile ya wanawake mara nyingi mtu akifanya diet anapungua sehemu tu ya mwili, lakini sio sehemu ya shape. Hivi wewe ni kweli ukipungua sehemu ya mwili ni lazima upungue sehemu tu?
Kwa experience yangu, ukipungua mwili unapungua mwili mzima. Kama ni mkono, tako, tumbo, ziwa, shingo, shavu, pua, vidole, yani kila sehemu ya mwili inapungua.
Okay.
Hiyo ndio experience niliyoipata mimi kwenye kupungua. Sasa sijajua kwa wengine kwa sababu binadamu tunatofautiana.
Unakutana na comment kwa asilimia ngapi kwamba umeharibikia?
Ni comments za watu ambao labda walinipenda nikiwa mnene. Wanashindwa kukubali huu mwili ambao niko mwembamba, which is I don't care.
Okay.
Comment hizo nazipata kwa watu ambao siwajui, yani kwenye comments za Instagram.
Okay.
Sijawahi kuzipata kwa watu wangu wa karibu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nilitamani siku moja nikutana na wewe, ile swali inabidi nikuulize. Nilifanya interview na Mwijaku na akazungumzia kuhusiana na imani utakuwa umeshanielewa nataka kuzungumzia nini kuhusiana na mahusiano yako kati yako wewe na Fred Vunja Bei, kwamba Fred Vunja Bei alikuhitaji kununulia gari sijui na nini na nini, na imani pia ile ulikutana nayo kwenye mitandao ya kijamii, labda pengine take yako ikoje baada ya kukutana na ile clip Mwijaku kuzungumza vitu vya ndani ambavyo pia pengine sisi tulikuwa tuvijui?
Kwanza Mwijaku ana mambo mengi, we all know that. And Freddy ni mtu wangu wa karibu as a friend, as a very good friend of mine. Lakini hayo mengine like naweza kusema no comment kwa sababu we all know Mwijaku.
Okay.
Yeah.
Yalikuharibia kwa namna moja ama nyingine baada ya ile clip kwenda viral kwenye mahusiano yako ambayo uko nayo labda?
No, haijawahi kuniharibia na hayatoweza kukaa kuniharibia.
Okay.
Yeah.
Ukikutana na hizo posti ama kama mtu kama Mwijaku amekuzungumzia hivyo vibaya, huwa zinakuumiza kama mwanamke?
No, hazijawahi kuniumiza kwa sababu we all know Mwijaku. Yeah.
Kuna namna ambavyo labda kuna watu walikuwa wanakuambia bana, Mwijaku bana ameongea kitu sio kizuri, mpeleke mahakamani na nini, kwa sababu amekudhalilisha, kwa sababu amezungumza kwamba ulichukuliwa tu, yani kama umenunuliwa fulani.
Nimenunuliwa.
Walizungumza hivyo.
Mwijaku. We all know Mwijaku.
Okay.
Yeah, no comment.
Sawa, tuambie kuhusiana na ukaribu wako na Lulu Diva. By the way, leo umekuja kumsupport na imani pia umekutana na ngoma yake. Wakati zile kabla ngoma haijatoka walianza kutease zile voice note na nini kwamba mambo ya uganga na Nandy na nini. Ulizisikia zile voice note eh?
Yeah.
Eh?
Yeah, nilizisikia.
Ulisha kupitia pitia mambo ya vitu kama hivyo, kuoneana wivu labda na dada wenzako?
No, sijawahi kupitia actually. Mimi naamini katika kile ambacho Mungu ananibariki na ninaamini katika kile ambacho Mungu amembariki mwenzangu basi kinifunze ama kuniinspire kufika sehemu fulani. Kwa hiyo sijawahi kupitia hicho kitu na pia sidhani kama Lulu anaweza kufanya kitu kama hiko pia. Yeah.
Lakini wewe isha kutokea wadada wenzako wanakuonea wivu na nini, unahisi labda vinaweza kutokea vitu kama hivyo?
No, sijawahi experience iko kitu. Mostly nimekutana na watu very loyal. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, umezungumzia swala la ukaribu wako na Nandy amekuuliza pale, lakini hujazungumza kwa upana kidogo. Tuko kwa ajili ya Lulu Diva na Nandy. Tunakuona mara nyingi sana Tessy ukitokea kwenye event za wasanii tofauti tofauti. Labda kuna vitu ambavyo mnavifanya wewe na Nandy na Lulu ambavyo labda mashabiki zenu hawafahamu.
Kwanza Lulu ni mtu wangu wa karibu sana.
Sijaja hapa kwa sababu ya Nandy. Nimekuja kwa sababu ya Lulu. Lulu ni mtu wangu wa karibu, tumekuwa karibu kabla ya hii tamasha lake, tumewahi kushirikiana kwenye vitu vingi sana. Ameshawahi kuja kwenye event zangu tofauti, nimeshawahi kuja kwenye event zake tofauti tofauti. Sema I think hii ndio event peke yake ambayo imeshirikisha media, lakini tumeshawahi kushiriki kwenye event za familia mbalimbali tofauti. So Lulu ni mtu wangu wa karibu. Kama nimewahi kufika kwenye shughuli zake za familia na amefika kwenye za kwangu, kwa hiyo tuna ukaribu zaidi wa huu ambao unaonekana kwenye.
Okay, Tessy, tuache ukaendelea kuenjoy, au sio?
Thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.